Wa mwanachuoni ukimlinganisha na mtu anayefanya ibada, yani mtu anayefanya ibada ambaye si mwanachuoni, lakini ni mtu anayefanya ibada kisawa sawa, huwezi kuwalinganisha hawa watu wawili. Mtume asema fadlul alimi ala alabidi ka fadlil qamari ala sairi lkawakib. Mwanachuoni yule msomi kumlinganisha na mwenye kufanya ibada, Mtume asema ni kama mfano wa mwezi na nyota zingine unazoziona, ndio mfano wa mwanachuoni na mwenye kufanya ibada. Kisha katika riwaya nyingine Mtume akawageukia masahaba zake akawaambia, fadlul alimi ala alabidi kafadli ala adnakum, mbora mwanachuoni ukimfananisha na mcha Mungu, kafadli ala adnakum, ni kama mfano wangu mimi mtume na nyinyi. Kwa maana mtume huwezi kumfananisha na kiumbe yoyote. Sasa na mwanachuoni huwezi kumfananisha na kiumbe yoyote. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, na malaika wake, wa ahla samawati wal ardhina, viumbe viliomo juu ya mbingu na viumbe viliomo chini ya ardhi. Mtume asema hatta namlata fi hujriha, mpaka mdudu chungu ndani ya shimo lake, wa hatta alhuta, mpaka samaki baharini, la yusalluna ala muallimi nasi alkhaira, wanamuombea dua yule msomi mwanachuoni anayefundisha. Tumeelewana? Sasa mtu huyu aliyosifiwa kwenye Qur'ani, kasifiwa na hadithi za Mtume Muhammad, leo nisimame mimi na wewe kuwatukana wanazuoni kama hawa, huoni kama hiyo ni laana kwa Mwenyezi Mungu? Hiyo ni laana moja kwa moja, haina mjadala. Huhitaji kupata aya yoyote wala Qur'ani yoyote, huhitaji kitu chochote kwa mtazamo huu wa hadithi ya Mtume Muhammad. Kisha atoke mtu amtukane mwanachuoni, amkejeli mwanachuoni, avunde heshima ya mwanachuoni, avunde cheo cha mwanachuoni. Je, mtu kama huyu tumhukumu nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kama si laana ya Mwenyezi Mungu alionayo? Mtume sallallahu alayhi wasallam, angalia tu maneno madogo asema nini katika hadithi yake ndogo sana, hadithi iliyopokewa na alimamu Tirmidhi, iliyosahihisha na alimamu Al-Albani. Mtume asemaje katika hadithi? Man radda ala irdhi akhihi almuslim. Sikiza maneno kisha sasa tafakari. Man radda ala akhihi almuslim an irdhi akhihi almuslim kana haqqan ala Allahi an yarudda anhu nara jahannama yawm alqiyama. Muislamu yoyote atakayevunja heshima na cheo cha ndugu yake Muislamu, akamkejeli na kumtia dosari ndugu yake Muislamu, tuambiwa sisi kwa sisi, Mtume asema kana haqqan ala Allahi an yarudda anhu nara jahannama yawm alqiyama, ni haki kwa mtu huyu Mwenyezi Mungu kumrudisha ndani ya moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Yani Muislamu atakayevunja heshima ya cheo cha Muislamu mwenzake. Sasa baada hii hadithi, sikiliza wanazuoni wanauliza swali, fa idha kana, wanauliza fa idha kana an irdhi akhi almuslim, ikiwa namna hii kunazungumzwa kwa Muislamu kumvunjia heshima Muislamu mwenzake, suala linakuja kwa wanazuoni, fakaifa idhan biraddi an a'radhi alulamai arrabbaniyin, ikiwa namna hii Muislamu tu mwenzako ukavunja heshima yake na kumkejeli, kumtia dosari, Mwenyezi Mungu anakwenda kuingiza ndani ya moto wa Jahannam siku ya Kiyama. Je, kwa mwanachuoni ambaye ni mwanachuoni alobeba ilmu, ukasimama ukamtukana, ukamkejeli, ukavunja heshima yake, hukumu yako ni nini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Luhumu ahli alilmi masmumatun Waman yuadihim sari'ul halak fakun li ahli lilmi aunan fa in adaitahum yawma fakhudh ma atak. Nyama za wanazuoni zina sumu. Alimamu Ahmad ibn Hanbal asema nyama za wanazuoni zina sumu, man shammaha maridha wa man akalaha mata. Yoyote atakayenusa nyama ya mwanachuoni atakuwa mgonjwa, na atakayekula nyama ya mwanachuoni atakufa. Sasa mmoja katika shuara akasema, luhumu ahli lilmi masmumatun, nyama za wanazuoni zina sumu, nyama za wanazuoni zina sumu. Wa man adaituhu yauma, yoyote, wa man adaituhum, atakayewafanyia uadui, basi tuambiwa ataangamia mtu huyo kwa haraka. Fakun li ahli lilmi aunan, kuwa kwa wanazuoni ni mwenye kuwatangaza, kueleza heshima yao, kueleza ukarimu wao, kueleza fadhila zao. Lakini fa in adaitahum yauma, utakapoamua kuwafanyia uadui na kuwakejeli, kuwavunjia heshima zao, fakhudh ma atak, basi subiri uchukue kile utakachokipata. Heshima ya wanazuoni twatakiwa sisi tuizingatie, na ndio ulimwengu wa hivi sasa ambao kwamba umechafuka vibaya sana. Mimi hapa sina haja ya kuzungumza mengi, sina haja mimi ya kutaja mtu kwa jina, lakini mwenye macho haambiwi tazama. Mumejionea katika mtandao wa kijamii namna gani heshima ya wanavyoni inavyovunjwa, namna gani wanavyoni wanavyovunjiwa heshima zao. Haya ni mambo ya kusikitisha sana, na ni mambo ambayo kwamba tatakiwa sisi lazima tupeane nasaha katika suala kama hili, kwa sababu ni hatari kubwa ikiwa wanazuoni watatukanwa kisha sisi tukawa ni wenye kunyamaza, maana yake tumeridhia kwa yale. Sote ni masul mbele ya Mwenyezi Mungu, tutakwenda kuulizwa. Kwa hivyo ni wajibu wetu sisi tunapoona jambo kama hili, man raa minkum munkar falyughayyir biyadihi fa in lam tastati' fabilisani fa in lam tastati' fabiqalbi wa dhalika adhafu liman. Tumetumia kuzungumza suala kama hili kutanabahisha ndugu zetu Waislamu. Mimi ninaizungumza, nyinyi munaonisikiliza, tuheshimuni vyeo vya wanavyoni na kila mtu aheshimu mwanachuoni.